Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kusikiliza, kwa kwenda kufuatilia mafundisho yangu. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba ubinafsi unavyoweza kukugharimu. Ubinafsi unavyoweza kukugharimu. Ubinafsi unavyoweza kukugharimu. Ubinafsi unavyoweza kukugharimu. Ubinafsi ni chanzo cha matatizo mengi sana chini ya jua. Ubinafsi ni chanzo cha matatizo mengi sana chini ya jua. Watu wanaiba kwa sababu ya ubinafsi. Watu wanabaka kwa sababu ya ubinafsi. Watu wanazini kwa sababu ya ubinafsi. Watu wanadanganya kwa sababu ya ubinafsi. Ubinafsi ni chanzo cha matatizo mengi sana chini ya jua. Mengi sana chini ya jua. Mengi sana chini ya jua. Kumbuka wakati Yesu alipoulizwa kwamba amri kubwa ni zipi, Yesu alizigrupu amri katika makundi mawili tu: kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Kama unampenda jirani yako hautamwibia. Kama unampenda jirani yako hautambaka. Hautambaka. Kama unampenda Mungu hautazini. Hautazini. Hautazini, kwa sababu uzinzi ni machukizo mbele za Mungu. Uzinzi ni machukizo mbele za Mungu. Kama unampenda Mungu hautadanganya, kwa kuwa uongo ni chukizo mbele za Mungu. Mungu anasema usiseme uongo. Kama unampenda Mungu hautaiba, kwa sababu Mungu ameagiza kwamba usiibe. Lakini kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya ubinafsi kwamba watu wanajiangalia wao tu bila kuangalia upande mwingine, wanasonga mbele na kufanya jambo ambalo ni chukizo mbele za Mungu, jambo ambalo linawaumiza watu wengine. Kwa sababu right watu wangekuwa wanajiuliza maswali yenye akili, right watu wangekuwa wanajiuliza maswali kabla ya kufanya jambo lolote lile, kwamba kabla hujaiba unajiuliza kama ni mimi ningeibiwa ningejisikiaje? Kabla hujabaka unajiuliza kama ni mimi ningebakwa ningejisikiaje? Ama ni mimi kama nina mtoto wangu angebakwa ningejisikiaje? Watu wasingeweza kufanya mambo, wasingeweza kubaka, wasingeweza kuiba, wasingeweza kuzini kama wanaangalia Mungu, kama wenyewe sio binafsi, kama wenyewe sio binafsi. Ubinafsi ni chanzo cha matatizo mengi sana chini ya jua, na kuna watu wengi ambao wanapitia wakati mwingine kwenye changamoto mbalimbali kwa sababu ya ubinafsi. Watu wengi saizi wako jela, alibaka kwa sababu ya kuto kujiuliza maswali yenye akili kwamba ikiwa mimi nina binti angebakwa ningejisikiaje? Kwa sababu angeanza kufanya tathmini akajiuliza jinsi ambavyo angejisikia, asingebaka. Lakini sasa yuko gerezani miaka 30. Yuko 30, miaka 30. Lakini watu wengine wamefanya vitu visivyofaa, saizi wameathirika na magonjwa mbalimbali. Wengine wamekufa kabla ya wakati wao. Wengine kwa sababu ya ubinafsi walikwenda kuiba, wameuawa, hawapo tena, au ni vilema. Au ni vilema. Madhara na ubinafsi unavyoweza kukugharimu. Ubinafsi unavyoweza kutugharimu. Tunaposoma Timotheo wa pili 3:1-2. Timotheo wa pili 3:1-2 anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kujipenda wenyewe, wenye kujipenda wenyewe. Sio kwamba wanapenda wengine, wanajipenda wenyewe. Sio kwamba wanampenda Mungu, wanajipenda wenyewe. Na Mungu alituagiza kwamba tumpende jirani yetu kama nafsi yetu, lakini pia tumpende yeye kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote na kwa roho zetu zote. Lakini maandiko yanasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kujipenda wenyewe. Watu wanatenda dhambi kwa sababu wanajipenda wenyewe. Watu wanatenda dhambi kwa sababu ya ubinafsi. Wanajipenda wenyewe wala hawampendi Mungu. Watu wanaiba, narudia tena, watu wanaiba kwa sababu ya ubinafsi. Watu wanabaka kwa sababu ya ubinafsi. Watu wanazini kwa sababu ya ubinafsi. Wanachojiangalia kufurahisha nafsi zao tu, kuzifurahisha nafsi zao tu, bila kuangalia hilo jambo mbele za Mungu likoje likoje, bila kuangalia huyo mtu uliyemfanyia hicho kitu anajisikiaje sikiaje.
Anajisikiaje? Watu wanafanya mambo mengi bila kuangalia mwingine ataathirika vipi. Watu wanafanya dhambi bila kujali kazi ya Mungu itaathirika vipi. Kila mtu anaangalia faida yake mwenyewe na sio ya watu wengine. Na sio ya watu wengine. Na sio ya watu wengine. Kumbuka tunajifunza ubinafsi unavyoweza kutugharimu. Ubinafsi unavyoweza kutugharimu. Watu wengi wamejaa wao tu, wanajifikiria wao tu, wala wafikiri watu wengine, wanaangalia faida za kwao tu. Na ndio maana kuna wakati mwingine kuna watu wengine ambao wanasema huyu mtu alikuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini sasa hana kitu. Wakati mwingine inawezekana aliwaibia sana wateja kwa sababu ya kujiangalia yeye tu. Aliwadanganya sana wateja kwa sababu anajiangalia yeye tu. Anajiangalia yeye tu. Anajiangalia yeye tu. Kuna wafanyabiashara ngapi ambao wanauza vitu fake, lakini kwa jina la kwamba hilo ni original. Kwa jina hilo ni original. Kwa jina kwamba ni original. Watu wengi wamejaa ubinafsi. Wamejaa ubinafsi. Na ndio maana biashara za baadhi ya watu utasikia tu hiyo biashara ilikuwa hivi lakini ikafa. Mwisho wa kila biashara ambayo huyo mwenye biashara anaangalia yeye tu bila kujali upande mwingine wa shilingi, lazima mwisho wake utakuwa ni mbaya tu. Tunaposoma Warumi 12:10 anasema kwamba kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, mkiwatanguliza wenzenu kwa bidii, wala si kwa ulegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kwa maandiko anasema kwamba tuwatangulize wenzetu, tuwatangulize wenzetu, tena kwa bidii, wala sio kwa ulegevu. Sio kwamba tujitangulize sisi mwenyewe. Kumbuka kwamba neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Chochote ambacho Mungu anatuagiza ni kwa faida yetu, na tukipuuzia ni kwa hasara yetu. Warumi 12:17 anasema kwamba msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Angalieni yaliyo Sorry. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Usiangalie yaliyo mema machoni pako tu, angalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Angalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Kumbuka tunajifunza ubinafsi unavyoweza kutugharimu. Unavyoweza kutugharimu. Na tutamwangalia mtu mmoja jinsi ambavyo ubinafsi ulivyomgharimu. Tutamwangalia Lutu. Tutamwangalia Lutu. Tutamwangalia Lutu. Tutamwangalia Lutu. Tuone jinsi ambavyo ubinafsi ulivyomgharimu Lutu. Ulivyomgharimu Lutu. Tunaposoma kwenye Mwanzo 13:9. Mwanzo 13:9 tunasoma habari za Abraham pamoja na Lutu. Mungu alipowabariki mifugo yao ikaongezeka. Lutu akawa na mifugo mingi, Abraham akawa na mifugo mingi, mpaka ile nchi ikawa haitoshi. Wale wachungaji wakaanza kugombana. Na ndivyo Abraham akamwita Lutu akaongea naye. Ndipo tunasoma kwenye Mwanzo 13:9. Abraham akasema, je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami, ujitenge nami na kusi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Nitakwenda upande wa kuume. Na ukienda upande wa kuume, mimi nitaenda upande wa kushoto. Kwa Ibrahim alimtanguliza Lutu kama tulivyosoma kwenye Warumi 12:12-10 kwamba mkiwatanguliza wenzenu. Akasema upande wote ule utakaochagua, mimi nitaenda upande mwingine. Mimi nitaenda upande mwingine. Sasa tuone jinsi ambavyo Lutu alichokifanya. Mwanzo 13:10. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri. Kama nchi ya Misri. Kwa Lutu akainua macho yake akaliona bonde la Yordani, jinsi lilivyokuwa zuri, jinsi lilivyokuwa na maji. Na maandiko yanasema kwamba ilikuwa kama bustani ya Bwana.
Ilikuwa kama bustani ya Bwana, ndivyo maandiko aliposema. Ndivyo maandiko yanayo. Ile 11 anasema basi akajichagulia bonde lote la Yordan. Bonde lote la Yordan. Kwa tafsiri nyingine, eneo lote aliloona kwamba ni zuri sana, yeye akalichagua lote. Akalichagua lote. Kumbuka Biblia inasema kwamba kabla Mungu hajaharibu hiyo Sodoma na Gomora, ilikuwa kama bustani ya Bwana. Kokote huko ambako kulikuwa kwa maana kibinadamu ulikuwa ni kuzuri. Ulikuwa ni kuzuri. Ilikuwa ni kuzuri. Basi Lutu alichagua bonde lote la Yordan. Bonde lote la Yordan. Bonde lote la Yordan. Bonde lote la Yordan. Jinsi lilivyokuwa zuri, akachagua eneo hilo lilikuwa linaonekana zuri kwa jinsi ya kibinadamu. Kumbuka kuna faida katika kuwatanguliza watu wengine. Ubinafsi unavyoweza kutugharimu. Sasa angalia jinsi ambavyo ubinafsi ulivyomgharimu Lutu. Ubinafsi ulivyomgharimu Lutu. Lutu akaangukia Sodoma na Gomora. Pamoja na kwa jinsi ya kibinadamu lile eneo lilikuwa zuri, lakini sio muda mrefu lilikuwa ni eneo ambalo linakwenda kuangamizwa. Na Lutu tayari alikuwa kwenye hilo eneo. Na Lutu tayari alikuwa kwenye hilo eneo. Lutu akachagua Sodoma na Gomora, eneo ambalo kulikuwa na uasi mwingi, eneo ambalo lilikuwa na uasi mwingi na ambalo Mungu sio siku nyingi alikuwa anatarajia kuliangamiza. Kwa sababu ya ubinafsi, Lutu aliishia kuchagua eneo ambalo ni hatari kwake, eneo ambalo ni hatari kwa maisha yake. Akachagua Sodoma na Gomora. Aliishia kuishi nchi ambayo Mungu aliiteketeza muda si mrefu kutoka hapo walipotengana. Kutoka hapo walipotengana. Lakini nini kilichompelekea Sodoma kuangalia kuchagua Sodoma na Gomora? Kwa sababu Sodoma na Gomora kwa jinsi ya kibinadamu ilikuwa inaonekana nzuri. Ilikuwa inaonekana nzuri. Akachagua eneo lote zuri. Kumbe ni eneo ambalo limejaa uasi. Kumbe ni eneo ambalo linakwenda kuangamizwa muda si mrefu. Muda si mrefu. Muda si mrefu. Sodoma akaangukia kwenye nchi ambayo ilikuwa imejaa maasi, ilikuwa imejaa machukizo mengi. Wanaume kwa wanaume walikuwa wanauana. Uasi ulikuwa umekithiri. Mungu akaiteketeza Sodoma na Gomora. Lakini pia binafsi jinsi ulivyomgharimu Lutu, Lutu aliishia kutekwa. Tunaposoma kwenye Mwanzo 12, 14, 11 mpaka 12, wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Wakamtwaa Lutu mwana wa nduguye Abraham aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Wakaenda zao. Lakini nini kilichopelekea haya yote kumpata Lutu? Kwa sababu ya ubinafsi. Alichagua Sodoma na Gomora ilikuwa imejaa uasi, nchi ambayo Mungu aliteketeza baada ya muda mchache toka ulipotengana na Abraham. Lakini pia akaishia kutekwa. Akaishia kutekwa. Akaishia kutekwa yeye pamoja na watoto wake na mali zake zote. Na mali zake zote. Na mali zake zote. Unaposoma kwenye Mwanzo hiyo 14, 12 mpaka 11 mpaka 12. Lakini pia kitu jambo lingine lililomgharimu Lutu, ubinafsi jinsi ulivyomgharimu Lutu, aliishia kukaa pangoni. Aliishia kukaa pangoni. Tunaposoma kwenye Mwanzo 19:30 nasema Lutu akapanda kutoka Soari, akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango yeye na binti zake. Yeye pamoja na binti zake wakaishia kukaa pangoni. Lakini yote ni kwa sababu ya ubinafsi wa Lutu. Alichagua eneo ambalo kwa maana kwa jinsi ya kibinadamu lilikuwa inaonekana ni zuri. Akachagua maeneo yote ambayo ilikuwa inaonekana mazuri kwa jinsi ya kibinadamu, bila kujali ndugu yake Abraham atabakiwa na eneo gani, atabakiwa na maeneo ya namna gani. Akaishia kukaa pangoni. Akaishia kukimbia Sodoma na Gomora na akaenda kukaa pangoni. Na akaenda kukaa pangoni. Akaenda kukaa pangoni. Lakini pia jambo jinsi ambavyo binafsi ulivyomgharimu Lutu.
Mwisho wa Lutu alisha kuzaa na binti zake. Tunaposoma kwenye Mwanzo 19:36, basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yote hii ni madhara ya ubinafsi. Ubinafsi aliyokuwa nao Lutu. Alipoambiwa kwa habari ya kujitenga, akachagua maeneo ambayo kwa jinsi ya kibinadamu alikuwa anaonekana mazuri, bila kujali ndugu yake Abraham atabakiwa na eneo la namna gani. Akachagua eneo lote ambalo kwa jinsi ya kibinadamu likaonekana zuri, lakini akaangukia Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora, nchi ambazo zilikuwa zimejaa uasi, nchi ambazo zilikuwa zimejaa uasi. Lakini huko alikochagua akatekwa. Huko alikochagua baadaye ikabidi aondoke na akaenda kukaa pangoni. Lakini pia huko alikokuwa pangoni akazaa na binti zake mwenyewe. Epuka ubinafsi kwa gharama yoyote ile. Ubinafsi umewagharimu watu wengi. Ubinafsi umewagharimu watu wengi. Wengine wamepoteza hata maisha yao kwa sababu ya ubinafsi. Kumbuka, narudia tena, watu wanaiba kwa sababu ya ubinafsi. Anachoiangalia ni yeye tu, ni yeye tu. Anachoangalia ni nafsi yake tu ifurahi, bila kujali mwingine aliyeibiwa atajisikiaje. Watu wanabaka kwa sababu ya kujiangalia tu nafsi zao tu, lakini watu wengine wameishia jela. Saizi wako jela miaka 30, kifungo cha maisha. Na nini kilichopelekea ukapata kifungo cha maisha? Kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya ubinafsi. Kabla hujafanya jambo lolote lile, jiulize maswali yenye akili kwamba hili jambo kama ningetendewa mimi nitajisikiaje? Kabla ya kufanya jambo lolote lile, jiulize hilo jambo kama ungetendewa wewe utajisikiaje? Na ndio maana Yesu akasema, lolote usilotaka kutendewa usimtendee mwingine, usimtendee mwingine. Ubinafsi ulimgharimu Lutu. Ubinafsi unawagharimu watu wengi hata siku ya leo. Hata siku ya leo watu wengi ubinafsi unawagharimu. Ubinafsi unawagharimu. Kuna watu wangapi ambao waliiba kwa sababu ya kujiangalia tu nafsi zao bila kuangalia bosi wake, biashara ya bosi wake itaathirika namna gani, lakini mwisho wake wakafukuzwa kazi na sasa wanateseka. Na sasa wanateseka. Na sasa wanateseka. Ni watu wangapi ambao walibaka kwa ajili ya kujiangalia wao tu, wafurahishe nafsi zao, na sasa wako gerezani. Na sasa wako gerezani. Ubinafsi unawagharimu watu wengi. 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 Ulimgharimu Lutu na bado unawagharimu watu wengi hata siku za leo. Na bado unawagharimu watu wengi hata siku za leo. Narudia tena, watu wanaiba kwa sababu ya ubinafsi. Wanajiangalia wao tu bila kuangalia aliyeibiwa atajisikiaje. Watu wanabaka bila kuangalia kwamba huyo aliyebakwa atajisikiaje, lakini pia mzazi wa yule aliyebakwa atajisikiaje. Wanachojiangalia wao tu, wanachojiangalia wao tu, na matokeo yao wengine wako gerezani, na matokeo yake wengine wako gerezani. Wengine wameiba, wameibia mabosi wao, sasa wamefukuzwa kazi. Kwa nini waliiba? Kwa sababu ya ubinafsi, walikuwa wanaangalia wao tu bila kuangalia hiyo biashara itaathirika, biashara wanayo walioajiriwa itaathirika kiasi gani, bila kuangalia hilo kampuni litaathirika kiasi gani. Sasa umefukuzwa na wanateseka. Lolote usilotaka kutendewa usimfanyie mwingine. Lolote usilotaka kutendewa usimfanyie mwingine, usimfanyie mwingine. Epuka ubinafsi kwa gharama yote ile. Ubinafsi umewagharimu watu wengi. Wengine wako jela kwa sababu ya ubinafsi. Wengine wako jela kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya ubinafsi. Roho ya ubinafsi na iondoke ndani yako katika jina la Yesu. Roho ya ubinafsi na iondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema ya kuwatanguliza wengine na iwe juu yako kuanzia sasa. Neema ya kuwatanguliza wengine na iwe juu yako sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Jina linalopita majina yote. Mungu akubariki kusikiliza mafundisho haya. Kama ubarikiwa na mafundisho haya, unaweza kushare, unaweza kuwashirikisha watu wengine, lakini pia unaweza kutoa comment, unaweza kulike. Mungu akubariki. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho haya Basi usisahau kusubscribe. Mungu akubariki katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.